Cha shilingi bilioni 1 na milioni 100 zilizowekwa kinyemela katika mradi wa ujenzi wa barabara za mitaa zenye urefu wa kilomita 4.5 kwa kiwango cha lami mjini Bariadi zimeokolewa kutoka shilingi bilioni 9.2 zilizokuwa zimetengwa kugharamia mradi huo. Fedha hizo zilizookolewa sasa zitatumika kuongeza kilomita 1 ya lami katika na kujenga mifereji ya maji machafu. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael huyu hapa anatufafanulia zaidi.
Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga mara baada ya kuzungumza na madiwani wa halmashauri ya mji wa Bariadi katika kikao cha robo ya nne ambacho kilienda sambamba na taarifa za maendeleo za kata. Kiswaga amesema kuwa baada ya kuwepo utata wa gharama halisi za ujenzi wa barabara, akamwagiza mkurugenzi mtendaji kupitia upya mkataba wa ujenzi huo na hivyo kubaini fedha zilizokuwa zimewekwa kinyemela kwa ajili ya kuchakachuliwa.
Fanikiwa kusevu shilingi bilioni 1 na milioni 100 ambayo itatumika sasa kuongeza kilomita nyingine moja ya lami eneo la ya mji wa zamani, lakini pia tutaongeza mtaro kwa ajili ya kutoa maji kwenye eneo ambayo kutakuwa kuna tuama maji. Wale wajanja wale wako wizarani au wako hapa halmashauri ambao wana tabia ya kuweka fedha kwenye BOQ ili wazichukue kwa manufaa yao, sasa muda umefika kwamba Bariadi haiwezekani.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Bariadi Robert Lweyo, mbali na kuwahimiza usafi wakazi wa mji wa Bariadi kwa ajili ya ujio wa wageni zaidi ya 3,000 mkoani Simiyu katika kilele cha mbio za Mwenge kitaifa Oktoba 14, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais Dr. John Magufuli, akaeleza changamoto za fedha za asilimia za mitaa zinazokwamisha uendeshaji wa ofisi na kuwalazimu watendaji kutumia fedha zao.
Watendaji hao wa mitaa na watendaji hao wa kata wana shida kubwa mno. Hakuna fedha inayoenda kwenye kata wala mitaa, hivyo inafanya kufanya kazi hii kama vile ya baba yao na mama yao. Wanatumia fedha za mfukoni na mishahara ilivyo midogo. Ni lazima tuchukue hatua.
Je, ili kufanikiwa ugeni huo, mkuu wa wilaya ya Bariadi anatoa maagizo gani?
Na napiga marufuku ruhusa na likizo zote mpaka hapo ambapo ugeni utakuwa umefika. Baada ya hapo sasa uende ukapumzike. Nadhani itakuwa inaelekea sasa kwenye sikukuu za Krismasi.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.